Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu sasa kwenye swala nyeti, na huwa siku ya Jumanne bila shaka tunakuwa na yale makala maalum ya Elewa Sheria. Dhumuni kuu tu ni kukufahamisha na kinachoendelea katika masuala ya sheria na kukupa ufahamu mzuri sana wa namna ya mambo yanavyokwenda hasa kwenye masala ya sheria na hata kukuonyesha haki yako ni ipi kama Mkenya ama raia hapa nchini Kenya. Mtazamaji, leo kama nilivyokuelezea pale awali ni kwamba tunaangazia hii sheria ambayo inahusiana sana na masuala ya wafungwa. Je, mfungwa ana haki gani katika sheria yetu ya Kenya? Mara nyingi unapotaja mfungwa huyu unadhania kwamba ni mtu ambaye anapitia mambo ambayo ni mabaya mabaya. Je, wafungwa wana haki? Mtazamaji, tunakuuliza leo, je, wafungwa wana haki? Na iwapo unajua haki moja ama mbili, basi unaweza wasiliana nasi kupitia @KTN News na vile vile @Ali Manzu. Alafu wakati kipindi kinapoendelea pia nadhani tutakuwa vyema tunashirikisha baadhi ya maoni yenu katika kuendeleza mjadala wa leo. Kabla tujaendelea mtazamaji, labda tu nikupe takwimu kidogo kuhusiana na masuala ya idadi ya magereza hapa nchini Kenya. Nchini Kenya mtazamaji, kuna vituo vya kurekebisha wahalifu hapa nchini na vyenye uwezo wa kuweka watu 26,837, idadi kama unavyoiona hapo. Lakini idadi walioko hivi sasa mtazamaji ni watu 86,119 ambao wanazuiliwa katika vituo hivi. Nitakuelezea vituo vyenyewe ni vingapi. Upande huo basi unakuta wanaume wako 78,231 huku jinsia ya kike wakiwa ni watu 7,888. Baadhi ya watu ambao tayari wamepokea hukumu zao, labda ni kuarifu hapa ni kwamba kuna wahalifu 29,900 na 306, hawa ni ambao hawajahukumiwa. Alafu 56,813 wanasubiri hukumu zao kwa sasa, na ambao wanaochunguzwa ama uchunguzi unaoendelea ni 4,730. Hiyo ni idadi ya watu ambao uchunguzi unaendelea kwa sasa. Tukiendelea na takwimu, pia kuna zile huduma za jamii ambazo zinazoendelea. Ni watu 15,666 ambao wanaotumikia huduma hizi za jamii, ambapo chini ya uangalizi ya 92,000. Idadi ya wastani kwa siku mara nyingi inapatikana kuwa ni watu 20,718 katika vituo hivi. Maana yake unakuta kuna wengine wanashikwa kwa siku, labda anapata bondi anaachiliwa, lakini kwa siku idadi ya wastani ni 20,718. Pia vile vile tukija kwenye ile idadi ya maafisa wa magereza, mtazamaji, Kenya ina maafisa wa magereza 28,272 ambao wanatekeleza majukumu mbalimbali katika vituo mbalimbali na wamegawanyika kama ifuatavyo. Maafisa katika magereza ya watu wazima hapa ni 27,667. Magereza ya watoto, hivi ni vile vituo ambavyo vinachukua watoto ambao wamefanya uhalifu lakini wako chini ya umri wa miaka 18. Vituo vyenyewe viko katika baadhi ya mataifa, baadhi ya sehemu hapa nchini Kenya ni 615, huku maafisa ambao wanaangalia wale baadhi ya watu ambao wanatumikia vile vifungo vya jamii ama huduma za jamii ni kama maafisa 769. Idadi ya vifo basi ambavyo vimeweza kutokea kufikia sasa ni watu 78, ambapo wanaume ni 72 huku wanawake wakiwa 6 ambao wamefariki chini ya vituo hivi vya kubadilisha tabia. Hapo ndio mwisho wa baadhi tu ya takwimu ambazo tulikuwa nazo, lakini hivi sasa nampisha mwalimu wetu ambaye kila siku ya Jumanne tunakuwa naye. Asante sana wakili Danstan Omari, leo natujia kutoka katika maeneo ya Thika, bila shaka kama sijasahau. Karibu sana kwenye kipindi chetu, na moja kwa moja nitaanza na swali: mfungwa ana haki?
Mfungwa na haki kama Ali Manzu, kama wakili Omari, na haki zenyewe tutazijadili sasa hivi.
Vema kabisa, tuanze na haki ya kwanza. Mfungwa ana haki gani? Manake watu wengi wanaona huyu ni mtu ambaye ametekeleza uhalifu ingawa bado hajahukumiwa. Kuna wale ambao wanaotuhumiwa na kadhalika, lakini unakuta wanapitia mateso fulani wakiwa chini ya usimamizi wa wale maafisa. Hawa ni wale ambao bado hawajahukumiwa, ama hata kama amehukumiwa unakuta anadhalilishwa na kupelekwa na vitu kama hivyo. Hivi ni haki gani mfungwa ako nazo?
Tutaangazia Ali Manzu kwanza. Kitengo cha mfungwa kinaashiria haki fulani kulingana na ile nyadhifa alizonazo. Hiyo wale ni watoto, wafungwa watoto walio chini ya miaka 18. Wale haki zao ni kwamba hawatakaa pale zaidi ya miezi mitatu, watatoka na wataondoka waende pale. Wale wafungwa ambao wa convicted, Wale washafungwa, wale ushasema karibu watu 78, 56 elfu na kadhalika. Ikiwa umefungwa, haki zako ni hizi. Kwanza, huwezi dhulumishwa, no torture, ama kupigwa, kudhulumishwa, kudhalilishwa ndani ya jela. Pili, haki zako za kuwa na privacy, huwezi fanyishwa ile search ambazo hazikumbani na sheria na katiba ya Kenya. Tatu, ikiwa wewe umefungwa na hujafungwa kifungo cha maisha, una haki ya kuona ndugu zako, jamaa zako watakapokuja kukuona kulingana na taratibu ya prison, kama ni mwezi mmoja ama baada ya miezi miwili. Kwa hivyo rafiki ama wendani. Tatu, wale wafungwa waliofungwa wana haki baada ya mahakama kufunga, kama ni miaka 15, kuna remission. Ile remission wataondoa wale prison officers a third ya ile sentence. Kama ulifungwa miaka 10, wataondoa a third ya ile sentence. Ikiwa wewe ni mtu mwenye tabia nzuri, ikiwa wewe haujasumbua wale prison officers, ile remission ni incentive ya kuwafanya wale wafungwa wakuwe na tabia njema wakiwa pale ndani. Kuna wafungwa waliofungwa kifungu cha maisha, wale hawana haki ya kuonwa ama kutembelewa na wandani wao. Pili, wale wakiwa pale ndani hawawezi
Kidogo hapo naona ni kama sauti hatuipati, wakili. Naam, wakili, hapo kidogo tunaona hatuipati sauti yako vizuri, lakini nasikia inaendelea kubafa. Kile alichosema ni kwamba kwa wale watoto wa chini ya miaka 5, naam, naarifiwa amerudi tena wakili, endelea.
kesi itakaposikizwa na kumalizika.
Asante sana wakili, tulikuwa tumekupoteza kidogo lakini tumekupata. Kuna swala hapa umelitaja vizuri sana kwamba wale wenye kifungo cha maisha wale hawana haki ya kuonekana, lakini kwa hawa ambao iwapo wamepatikana wamedhulumiwa, labda ni kitu gani labda anaweza fanya wakati ambapo anaendelea kutumikia kifungo chake?
Basi kama amedhulumiwa, wale ambao hawajafungwa watakuwa wanakuja kotini, na katika kufika kotini watasikizwa na kuonekana kwamba wamedhulumiwa pale kwenye jela. Iwapo ni mtu, samahani, tunapatana.
Tunapatana, endelea, endelea wakili.
Basi ikiwa mtu amedhulumiwa katika kituo cha prison, ule officer in charge, kuna complaint procedure katika prison, utajaza ile fomu na ule officer in charge atashughulikia kama ni wadogo wake waliomdhulumu. Pia kuna ile taratibu ya maafisa wa judiciary, mahakimu, judicial officers, majaji na wale ambao ni mawakili pamoja na magistrate, huenda kotini, huenda kule kwenye jela na kuangalia hali ya wale wafungwa walivyo. Kwa hivyo iwapo kuna shida katika prison, ule visiting commissioner, wakati wale afisa wa judiciary wanaenda pale wanaitwa commissioner, wataweza kupewa malalamishi na yale malalamishi yataweza kuangaziwa. Pia kuna vitengo vya serikali kama Kenya National Human Rights Commission na zile taasisi zingine pia zina uwezo wa kuingia pale kwenye prison na kuangalia vile mazingira ya wale waliofungwa pale yalivyo. Kwa hivyo prison imefungua siku hizi ile mlango ya wazi hivi kwamba kuna visiting day, kuna celebration day, kuna mambo, ule uwazi sasa umekubaliana watu kutembelewa na kujua hali zao. Kwa hivyo kidogo tuseme kwamba vitengo vya prison sasa sio vile vitengo vilivyokuwa ni vya kuwadhulumu na kuwapiga na kuwanyanyasa, ni vitengo vya kurekebisha tabia.
Asante sana wakili.
Kuhusu mshukiwa anayezuiliwa rumande, hebu tutofautishe hapa. Huyu anayeshukiwa rumande ana tofauti gani na yule ambaye yuko gerezani tayari?
Mtu aliye rumandi ni mtu aliyeshtakiwa, kesi yake haijakamilika, aidha amenyimwa dhamana ya cash bail ama alipewa cash bail na hangeweza kulipa zile cash bail ama bond. Atakaa ndani mpaka kesi yake itasikizwa. Yeye bado ni innocent mpaka akwe proved guilty. Haki zake nimesema, hatanyolewa, hatavaa nguo za prison, atakuwa anavaa nguo zake mpaka wakati ambapo mahakama itasema kwamba yeye amefungwa. Kwa hivyo yeye ni mtu tu, kile alichonyimwa ni haki ya kutotembea. Pia akiwa katika ile remand prison hafanyi kazi ya kulima, hafanyi kazi ya kuseremala, yeye hafanyishwi kazi na halipwi mshahara. Kumbuka wale ambao wamefungwa, ile kazi wanaofanya watakapotoka kile kifungo watalipwa marupurupu ile ambayo wameifanyia kazi. Ule mwenye remand halipwi ile marupurupu, sababu yeye analishwa pale na serikali, anangojea kesi yake iweze kusikizwa na kuamuliwa.
Vyema kabisa, asante sana, umeitoa vizuri sana hiyo wakili. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini mtazamaji, tutakaporejea pia kuna swala moja hapa la msingi sana, haki ya kujamiana katika baadhi ya magereza ambayo yako mataifa ya nje. Hii ni mojawapo ya haki ambayo imepeanwa kwa wale ambao wanaozuiliwa katika magereza. Je, hapa Kenya hali iko vipi? Na kando na hapo pia kuna ile bondi kwa yule ambaye anayezuiliwa kwa muda, labda ziko bondi za aina gani? Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutaangazia pia ili kutaka kutoa taarifa vizuri sana kwako wewe ambaye labda ungetaka kujua zaidi kuhusiana na masuala haya ya mfungwa ama yule ambaye anayezuiliwa na haki zake. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.